Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lucy Mbinula. Mimi kwa kweli ninapenda kumshukuru Mungu jioni hii. Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu nimehangaika na hili tatizo. Nilikuwa na kichomi kichwani kinashuka mpaka kwenye mbavu, kinashuka mpaka kwenye mguu wote huu, wadudu wanatembea. Nimeenda hospitali, wamechukua vipimo vyote, wamesema hamna kitu. Lakini sasa nikaamua uamuzi, ngoja niende kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimefika jioni hii ya leo, nimemkuta mtumishi wa Mungu yupo ndani ya madhabahu ya kanisani. Yaani namshukuru Mungu sana, yaani ameniombea, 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 ameita jina la Bwana, yaani ameita jina la Bwana Yesu, yaani mpaka nikaona nguvu imeshuka, nikaanza kunena kwa lugha, nikasema asante Yesu, ni wewe umwema, umwema kwangu. Nilikuwa nawaza mimi nakufa mwaka huu, lakini sasa sifi, sifi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo natoa ushuhuda huu, yoyote yule anayenisikiliza, ukiwa unahangaika unaenda hospitali, utaenda utaliwa hela. Mimi nimeliwa hela nyingi sana, lakini ninawaambia kimbilio kwa Yesu, ninawaambia kimbilio kwa Yesu. Njoni hapa, njoni hapa kwa mtumishi wa Mungu. Nimemwona Mungu, hata na mimi pia ni mtumishi, lakini ninasema mkono wake Mungu nimeuona. Watumishi wako tofauti, Mungu anavyowajalia na kuwatumia, kwa sababu Mungu wetu, Yesu wetu alivyokuwa anapaa, alisema nawapa vipaji. Alivyopaa akawapa vipaji mbalimbali juu ya watumishi. Ni hilo nawaambie, juu ya watumishi aliwapa vipaji mbalimbali kadiri alivyowagawia Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mtumishi wa Mungu. Sina cha kumlipa Mungu, bali nasema atalipwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.